Green Online.
Ndugu zangu, tunakwenda kukutana na watu wenye shida mbalimbali. Tutapita nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda, uvungu kwa uvungu. Na huko tunakokwenda tutakutana na watu wa aina mbalimbali. Wiki iliyopita siku ya Jumapili tulikutana na makatibu kwenye kata ya Kawe, maana yake makatibu wa jimbo la Kawe, kuwaeleza juu ya kampeni hii. Na katika mkutano ule, mwenyekiti, nilieleza ya kwamba Chama cha Mapinduzi na mimi pamoja na timu ya wanasheria tukawaeleza makatibu ya kwamba wanakapopita kuandikisha watu, kwa sababu tunaandikisha wana CCM na wasio wana CCM, tutakutana na wananchi wetu ambao wengine wamedhulumiwa haki zao, wameenda kila eneo lakini hakuna aliyewasaidia. Tukawaambia mkiwakuta watu wa namna hiyo, tumejitolea kuwasaidia bure bila kulipa hata shilingi moja. Lengo ni moja, tukifanya Chama cha Mapinduzi kuwa kimbilio la wanyonge. Mtu ajue nikikwama huku, nikigonga mlango wa CCM nimepata majibu ya shida yangu. Wiki hii nimekuwa busy sana na timu yangu. Makatibu wale wameniletea watu wengi sana ofisini. Nitatoa mfano mmoja au miwili. Wamemleta mama mmoja kutoka Mbezi Juu. Yule mama amedhulumiwa eneo lake ambalo mume wake alimwachia. Na bwana mmoja ambaye alikuwa na cheo fulani pale jeshini, aliuziwa eneo dogo huyo bwana na mume wake. Baada ya bwana yule kufariki, yule aliyeuziwa amechukua eneo lote. Wameenda mahakamani, yule mama ameshinda, yule bwana anakata rufaa. Amekata rufaa mpaka mahakama kuu. Mahakama kuu ikaelekeza kwamba lile eneo huyu mama apewe mjane. Yule bwana kitu alichofanya hakijulikani. Ni zaidi ya miaka 7 leo hii ninavyoongea na wewe, yule mama nyumba yake karibia inaanguka. Kwa sababu yule bwana alileta tingatinga likachonga ile nyumba ya mama ikabaki kama iko juu inakaribia kuanguka. Amefuatilia ile faili mahakama kuu, halijulikani limekwenda wapi. Ameenda mpaka wilayani kwa mkuu wa wilaya, kwa mkurugenzi, amerudi kwenye mabaraza, faili halijulikani liko wapi. Yule mama naongea naye anasema yule bwana baada ya kuona huyu mama anaendelea kufuatilia haki yake, akaenda Kawe akaongea na mapolisi, wakamfungulia kesi ya jinai yule mama na watoto wake. Yule mama anasema kesho ilikuwa ni mtihani wa form 6 wa kijana wake, jioni hii wamekuja kukamatwa yeye na familia yake. Anasema wamepelekwa Segerea, machozi anamtoka, akapata paka na tatizo, akina mama mnaelewa, akaanza kutoka na damu, hilo tatizo linamsumbua paka leo. Uchungu mkali sana, yule mama akielezea analia ofisini kwangu. Tumeanza kuchukua hatua ya kurejesha ardhi ya huyo mama na itarejea. Amekuja mzee mwingine maeneo ya Ununio, anasema miaka 99 nani mbunge alikuwa Adamu Zee.
Green Online.